Asante sana kwa kuwa mwana wa Mungu mwingine ametutumia ndoto na nitaisoma, utatusaidia kutafsiri ndoto ya mwana wa Mungu. Nasema mara nyingi nimekuwa nikiota niko shuleni, niko darasani, kisha baada ya muda kidogo namuona mwalimu anakuja na mitihani. Nabaki nashangaa huu mtihani najibu vipi wakati sijajiandaa, sijasoma. Nasema mtihani unaanza nami natafuta mtu wa kunisaidia majibu. Naona wote waliokaa pembeni yangu ni wale waliosoma, halafu hawataki kuwasaidia wengine. Hivyo mpaka muda unaisha, naishia sijajibu swali lolote, na kuna mitihani mingine siyajui kabisa majibu. Na wakati mwingine naota niko kwenye darasa la mtihani nikiwa nimejiandaa vyema kabisa, lakini kila nikitaka kuanza kujibu au kuandika napata uzito sana, kwani mkono wangu hauandiki chochote wakati maswali nayafahamu kabisa. Anasema ila nikitizama wenzangu wa pembeni wao wanaendelea kujibu, hivyo ninajikuta muda umeisha na sijajibu swali hata moja, na nikawa ninalia, ninalia sana na machozi yananitoka, kwa nini sipigi hatua mbele? Na mitihani yote ninayoota ninafanya huwa ni ya chuo kikuu, sijawahi kuota niko sekondari, na wakati mwingine ninaota nipo shule ya msingi nikiwa na rafiki zangu. Mwana wa Mungu ametuma hiyo ndoto na anaomba itafsiriwe. Unaweza kutusaidia kidogo tukapata kumfahamisha mwana wa Mungu nini maana ya hii ndoto, ni Mungu alikuwa anamhubiria nini?
Okay, asante sana mtangazaji, mwana wa Mungu. Kwanza kabisa ukisikiliza hii ndoto ya mwana wa Mungu ina sehemu mbili, si ndio? Na pati ya kwanza kabisa ambayo anaota yuko shule darasani, mwalimu anakuja, alafu kuna pati ya pili anaona amejiandaa, lakini still anashindwa kuvuka, anashindwa kuandika, si ndio?
Mbili, ndio. Kuandika. Naam.
Tukianza na pati ya kwanza, alijiona yuko shule darasani, si ndio? Shule na darasa, shule ni picha ya nini, si ndio? Tunajua shule kwa tafsiri tu ya kawaida ni mahali pa
Pa kupata ufahamu, maarifa, kujifunza.
Kujifunza.
kujifunza, si ndio?
Naam.
Pa kujifunza. Kwa watu wengi wanafikiri shule ni elimu tu hii tunamaliza duniani au ulimwenguni. No. Wazo lenyewe asili la shule lilianzia huku ndani ya ufalme wa Mungu. Kitu chochote, vitu vyote tunavyoviona leo hii, mpaka sheria hizi, katiba tulizonazo zimeanzia wapi?
Wow. Ndio. Kwenye ufalme wa Mungu.
Ndani ya ufalme wa Mungu.
Wow.
Sisi ndo tumekopi, ulimwengu umekopi ukapesti huku.
Ukaanza kuapply.
Darasa lilianzia kule, ndo maana likaja huku, likahamia huku shule. Kwa muktadha wa shule maana yake kujifunza, kukaa darasani, na tunaangalia ukianzia toka mwanzo mpaka ukija Ufunuo, si ndio? Revelation, watu wote ambao Mungu alikuwa anawatumia kusimama kwa ajili ya ujumbe kuandaa, lazima walikuwa wanapita darasani. Utaona picha kama jangwa kwa kina Musa kule, kwa kina Abraham, na utaona nyika ukija kwa kina Yohana, Yesu, si ndio?
Naam.
Hizo ni picha za maandalizi, sehemu ya maandalizi. Wapi? Shule. Kuandaa nini? Ufahamu wa nini?
Ufahamu.
Kwa ajili ya kile kitu ambacho kiko mbele, kwa ajili ya kulisimamia na kuliwasilisha lile wazo la Mungu, kama tulivyosema mwanzo, si ndio? Kutokea kwenye hatua ile ndoto iliyopita kwamba kuzaliwa ndani ya ufalme wa Mungu mwana ni jambo moja,
La kwanza.
Ya kwanza ya.
kuishi na kutembea ndani ya ufalme wa Mungu, kuishi ule utukufu ni jambo lingine, kwa sababu hatuishi tu sasa umezaliwa mwana wa ufalme wa Mungu afu what?
Nyingine.
Umekaa.
Unafanya nini? Ndio iwe kama ulimwenguni kwamba umezaliwa, utaoa, ufe, uoe, ufariki.
Naam.
No, there is a more beyond that. Ndio kuna zaidi ya hivyo. Ndio hivi sasa tunaona yuko shule, mahali pa kujifunza, anaona yuko darasani, afu anaona mwalimu anakuja, ila yeye
Hajajiandaa,
Hajajiandaa.
hajajiandaa, si ndio?
hajui.
Hajajiandaa, ametulia. Kwa nini? Kwanza kitu ambacho Roho wa Bwana anamfunulia, si ndio? Kitu cha kwanza anahitaji kuzingatia shule, anahitaji kuzingatia darasa, to be under, kujifunza kwamba yeye kuwa mwana ndani ya ufalme wa Mungu haimaanishi tu kuwa anyhow, si ndio? Kukaa tu hivi hivi bila ufahamu na maarifa hataweza kuishi katika kilele na utukufu ule. Yesu alikuwa anawaambia kuja kwenye vitabu vya Injili, ufalme wa Mungu unatekwa na Mwenye nguvu, sio nguvu za kina Awafu.
Mwenye nguvu.
Mm.
Awafu mwenye nguvu anabeba nguvu
Na Juma ya ufahamu.
Za Samson.
ufahamu.
Naam.
Kwa hiyo anamwambia zingatia, ukae wapi?
Ukae
Zingatia
Darasani.
darasani.
darasa. Kwa nini? Kwa sababu hichi kitu unachojifunza hapa mahali ulipo kitapimwa kwa moto, kwa vyovyote kitapimwa.
Mm. Mm.
Kazi yako itafanyaje?
Itapima.
Itapimwa. Ufahamu wako utapimwa. Yesu anatufunulia vizuri kusoma Marko ile sura ya 4 anapozungumzia neno mfano wa mpanzi, anasema na lile neno shetani likija tu, shetani alifanyaje?
Mm.
Alitafuta kuja kulifeje, kuliondoa. Changamoto ndio hapo unaona zinaanza. Kwa hiyo unachotakiwa wewe nini? Kusimama na kutoa. Maana ndio muda wa ufahamu wako kufanya nini? Kufanya kazi, kuthibitika kwamba je, hii darasa ni kweli? Hii shule ni kweli? Ndio maana sasa ulimwenguni huku wakatuwekea mitihani. Unasoma we chuo shule alafu unaambiwa kuna mtihani mwisho ili tujue kweli utakuwa unasoma, si ndio?
Umejifunza, umeelewa.
Au tumekalili.
Sasa huku hatupimwi sisi kujua wewe kweli mwana wa Mungu. No, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. That's pure, najulikana wote walioaminiwa jina lake ni Bwana, tumezaliwa ndani ya ufalme wa Mungu.
Wafanyika kuwa wanawake.
Hiyo haipingiki. But to live and walk in this kingdom we need understanding. Otherwise mtachukuliwa kama upepo. Ndio maana Paulo kwenye nyaraka nyingine alikuwa anawaonya. Ukisoma kwa Wagalatia kule, si ndio? Ukisoma pia Mtume Petro naye anawaambia nyinyi sasa, sisemi na nyinyi kama watu wa maziwa. Maziwa maana yake watu wachanga, nephews, kama tulivyoona mwanzo. Nasema na nyinyi kwa chakula kigumu. Maana yake the high level of understanding, anazungumzia ufahamu, si ndio?
Understanding. Naam.
Chakula kigumu kipi? Kufikia ile level ya maturity ya kuweza kusimamia wazo la Baba, kutembea katika wazo la Baba, kumwasilisha na kumwakilisha Baba, kumfunua Baba. That ni kitu anachozungumzia. Sasa huwezi kufanya hivyo kama hujakaa shule, kama hujakaa darasani. Na watu tu wale watu wanaona Mungu ambacho hakijui, darasa la Roho Mtakatifu ni tamu sana ndani ya ufalme wa Mungu. Nzuri mno. Huku yani ni turudi pale pale tu ni kukosa ufahamu. Kwa anaona yuko shule, yuko darasani, mwalimu anakuja na mitihani lakini hawezi.
Naam. Ndio.
Kwa inampa majibu tu, zingatia darasa, kaa, jifunze.
Darasa. Darasani jifunze.
Kwa sababu mwisho wa siku Kristo anasemaje? Amemaliza, he finished his work, ambayo matokeo yake sisi ni washindi, ni tuna uzima, tuna afya kwa kupigwa kwake nyinyi hamjui.
Mm.
Ndio kama Petro anambia nyinyi hamjui, kwa kupigwa kwake nyinyi mponywa, mna ushindi tayari, you don't know. Kwa sio kazi tena ya Mungu, tayari ni sisi. Tunajuaje tusipojifunza? Ili kujua tupate ufahamu lazima tujifunze, otherwise changamoto zitakuja.
Mm.
Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mmefanya mmeshinda, kwa sababu mimi ni mshindi.
Dhiki. Mm. Mshindi. Mshindi.
Ipo changamoto, zipo mitihani, ipo masukosuko yapo.
Mm.
Hiyo ni picha ya majaribu, mitihani kuja yapo. Unashindaje kama una skip darasa? Hata mwanafunzi ambaye mtoro anatoka darasa hawezi.
Naam.
Mm.
Hawezi.
You can't. Kwa Bwana anamwambia kaa, zingatia darasa.
Darasani.
Na huku hakuna kijiji.
Ndio.
Naam.
Mm. Kwa hapo tunaongeza. Kwa hapo tunaona aina mbili za madarasa. Inawezekana kwa mtazamo wake anaweza akawa anajiona yupo chuo kikuu na anafanya mitihani ya kiwango cha chuo kikuu, lakini Roho Mtakatifu bado anamwambia msingi.
Mm.
Umeona? Msingi. Kama alivyosema hapo apostle hapo wa person kwamba majaribu. Mwana wa Mungu ukomavu wake pale ambapo na moyo anajaribiwa. Hata Yesu, kwa nini tunaitwa wanafunzi wa Kristo? Walikuwa wanakaa chini ya Kristo, wanajifunza. Yesu anawafunulia siri za ufalme. Anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Umeona? Hata hawa kina Petro walifika sehemu kama alivyosema kwamba walijaribiwa, walikuwa wanafikiri Yesu ni wa milimani tu, nchi kavu, wakapelekwa baharini. Je, yale ambayo umejifunza unayafanyia application?
Naam.
Kwa hiyo inaonyesha kabisa hana maarifa ya awali kabisa, msingi ambao ni Kristo.
Ni Kristo mwenyewe.
Waebrania sura ya 5 na sura ya 6 inaorodhesha mambo ya mafundisho ya awali ya msingi mtu baada ya kuokoka. Umeona?
Kwa hiyo huwa tunasema hivi, elimu ya duniani na darasani itakupa kujibu mitihani, lakini elimu ya Mungu itakupa majibu juu ya maisha yako yote hapa ulimwenguni. So the maturity of the son of God in the kingdom, si ndio?
Wow. Ndio.
Ni pale ambapo changamoto zinapokuja unakumbuka kwamba msingi kabisa Kristo amezitiisha chini. Kwa katika jina la Yesu, I rebuke you in the mighty name of Jesus. This is not your body. It is Holy Spirit body.
Body.
Pain go. Na inafanyika
Wow. Simple.
like that.
Thank you so much. Asante sana mwana wa Mungu. Prosper, una jambo lolote ungependa kufahamu zaidi?
Hapana, kwa hakika nimepata kufurahi, wameelezea kiundani zaidi na tunapata kurudisha kwenye msisitizo kwamba hivi vitu vya ndoto, maono, picha, ufunuo na sauti ni kwa ajili ya wana wakomavu na sio kitu tu cha kukurupuka, na maana utaishia kuchanganyikiwa na kuona ni vitu vibaya, lakini ni wana wa Mungu anafurahia, Mungu anaonya kwa upendo kabisa, kwa furaha kabisa, kupata kumrejesha mwana, kukumbuka kutembea katika kile kitu ambacho yeye amempatia, ambacho ndicho kiwango cha Kristo mwenyewe. Amen.
Kwa ndoto hizi za shule ya msingi ni sio kwamba kuna baraka zako kwenye ulimwengu wa roho ambazo zimeachiliwa, lakini huko kwetu sijui umefanyaje. Tunafuatilia sana watu.
Sasa zimetekwa.
Na mtu anakuta anakemea mara ya kwanza, anakemea mara ya pili. Unajua Mungu jinsi alivyo, hachoki. Kama Ayubu, Mungu anazungumza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya ngapi.
Kwanza mara ya pili, mara tatu.
Ayubu 33:15.
Hata acha kukusisitiza. Utakemea leo, baada ya wiki itakuja tena. Umeona? Maarifa.
Na ni upendo wa Mungu kuzungumza.
Asante sana mwana wa Mungu.
Ndio maana anasema Ayubu, anasema katika Ayubu ile 33 kama anasema Apostle hapa 33 kuanzia mstari wa 15, anasema na wewe ijapokuwa usikii, anasema tena mara ya pili.
Japokuwa unakemea.
Unakemea.
Anasema
Unasema tena.
Why?
tena mara ya tatu.
Unacheka anga, anasema tena.
That's love.
Tena.
Amina sana mwana wa Mungu. Asante sana wana wa Mungu, tumepata kusikia ndoto za wana wa Mungu wawili, na pia kama una ndoto, maono, picha ama kitu ambacho hukielewi, Roho wa Bwana alisema na wewe, unaweza ukatutumia na tukapata tafsiri zake kupitia vipindi na mfululizo wa vipindi hivi vya Kijiweni na Roho Mtakatifu katika somo hili la ndoto, maono, picha na sauti. Na bila kusahau kwamba kipindi hiki kinakujia kwako kutoka katika huduma ya kimataifa ya Pete ya Muhuri, na siku ya leo wakiwa ndio wadhamini wetu wakuu, tuna vitabu vipya kabisa vya ukiri, inaitwa Mito ya Mafuta ya Ukuhani wa Kifalme na Manabii, ukiri wa kizazi cha Simba wa kabila ya Yuda, ambavyo vinapatikana kila kopi kwa shilingi 10,000 tu. Jipatie kopi yako, na vina maarifa mazuri sana na ukiri mzuri sana ambao unakufanya urudi katika asili yako na kuendelea kufahamu zaidi wewe ni nani ndani ya Kristo, na kukufanya uendelee kufurahia ushirika wako na Roho Mtakatifu. Kopi zinapatikana, unaweza ukatutafuta na kuoda kopi yako kupitia page zetu na sehemu zote ambazo tunapatikana kama Kijiweni na Roho Mtakatifu, ama namba zetu za simu ambazo zitaambatanishwa pamoja na kipindi hiki. Nipende kukushukuru sana kwa ajili ya kuwa na sisi. Tutaendelea na mazungumzo na wana wa Mungu. Ni vitu vitamu sana mnatupatia. Kila tukitaka kukomesha tunasema tuendelee tena kidogo. Basi tunaamini kwamba kuna kitu bado Roho Mtakatifu anataka kutupeleka juu zaidi, sio
Yeah, vipo vingi sana.
Inawezekana kuna jambo bado Roho Mtakatifu anataka kusema na wana wa Mungu na sisi pia kupitia ninyi. Tunawashukuru sana kwa kuwa na sisi katika kipindi cha leo. Asante pia mwana wa Mungu kwa kuwa na sisi. Ulikuwa nami Lilian Kiwone pamoja na mwenzangu na wana wa Mungu ambao walikuja siku ya leo kwa ajili ya kutupatia maarifa hayo manono, Patson Munanka pamoja na Wilbert Robert Maridadi.
Prosper Israel.
Asante sana.